Mambo vipi mtazamaji wa Benzi TV? Najua unafurahi, unaenjoy na pia unaendelea kufunga kwa sababu tupo katika mwezi wa funga, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia Mwenyezi Mungu nikwambie ametushushia mwezi huu kwa ajili pia ya kufunga kwa ajili ya ugonjwa ambao unaitesa dunia kwa sasa, ugonjwa wa COVID-19 corona. Sasa kufunga pia ni ibada, kwa hiyo dua yako hakikisha unaiomba vizuri ili maambukizi ya virusi vya corona viendelee kupungua. Hii ni Benzi TV, mimi naitwa Albaisa Baisa Mundende na leo niko na mdada kutoka Tanga hapa hapa ambaye anashughulika na masuala ya uigizaji wa filamu, anaitwa Aisha Karim Ali Mtangi. Tutakuja naye story kutuambia kuhusiana na masuala yake ya filamu, lakini pia kwa nini leo tuko naye hapa kwenye exclusive interview. Aisha, mambo vipi?
Poa, vipi?
Umependeza, niseme salamu alaikum, si ndio?
Waalaikum salaam.
Salamu yetu bwana. Haya ni mavazi yako kila siku au ni kwa ajili ya mwezi mtukufu tu?
Ah, huwa navaa mara nyingi.
Kwa unapenda sana kuvaa mavazi ya design kama hiyo, si ndio?
Mm.
Okay, kwa nini watu wa Tanga sana hasa wanawake wanapenda sana kuvaa madera, mabaibui kama hivyo?
Kwanza ni stara, ili ni vazi la stara kwa sababu Tanga dini ipo. Sisemi kwamba sehemu nyingine hakuna dini, hapana, ila Tanga dini ipo, tunaamini sana katika stara. Unajua mwanamke stara. Kwa hiyo mimi naamini ni vazi zuri la kujistiri.
Okay. Hivyo. Aisha anafanya filamu, ni mwigizaji, lakini tunaamini nje ya filamu kuna vitu huwa anavifanya Aisha, si ndio?
Mm.
Unafanya biashara gani au ni vitu gani ambavyo unakuwa unavifanya?
Mimi ni mjasiriamali.
Kwa aina gani?
Ni mjasiriamali, nauza tu vitu vidogodogo na pochi, nguo, viatu, madera kama hivyo.
Okay, vijora hivyo.
Vijora, watu wa Tanga wenyewe tunaita vijora.
Okay.
Mm.
Kwa ndo business ambazo unakuwa unashughulika nazo.
Mm.
Hivi mtu akisema Aisha, Aisha ni nani? Au Aisha ni mtu aina gani?
Aisha ni mwanamke fulani hivi mtafutaji, mwanamke ambaye hapendi kushindwa na anaamini katika kile ambacho anakifikiria.
Huyo ndio Aisha.
Huyo ndio Aisha.
Sawa, Aisha pia ni mwigizaji. Hivi safari yako hii ya kufanya filamu ilianzia wapi?
Ilianzia mbali kidogo. Ilikuwa kuna kundi moja ambalo linaitwa Elimisha Sanaa Group ambalo niko nalo mpaka sasa hivi. Kipindi hicho ilikuwa linafanya mazoezi huku Duga.
Okay.
Kuna kipindi nikasikia anataka kufanya filamu, kwa hiyo akawa anatafuta wasanii. Sasa nilikuwa na mdogo wangu. Kuna mtu ambaye anajuana naye ambaye yuko kwenye lile kundi, yeye kama mwenyekiti.
Okay. Okay.
Kwa hiyo akasikuja akaniambia, nimeitwa kuna sehemu moja wanafanya mazoezi, nataka kwenda kufanya filamu. Basi huyu nisindikize, yani kama ile nisindikize.
Support, yes.
Basi tukaenda pale akafanya mazoezi. Sasa mwalimu kipindi hicho alikuwa ni Valen.
Okay.
Ananiambia mbona wewe hufanyi? Fanya. Mimi siwezi. Ananiambia wenzako pia wameanza hivyo hivyo, fanya.
Okay.
Kwa hiyo nikawa najaribu ile kufanya, ukiambiwa ile usimame mbele natetemeka, siwezi, naogopa, lakini nimekaza. Tukafanya mazoezi mpaka tukaenda tukafanya ile filamu, ndo nilianzia hapo.
Okay. Kwa mara ya kwanza umesimama huko mbele ya kamera, alafu unaambiwa action. Mzuka, hofu ilikuwaje kwako?
Jasho kwanza, jasho limenitoka. Ila sikusumbua sana kwa sababu kwanza kabla ya kwenda location tulikuwa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo tayari nilikuwa nishapewa maelekezo, ushasimama simama mbele pale za watu, ushaimba imba.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu kidogo vilikuwa sio vigumu.
Kuna Aisha, kuna Mtangi Entertainment, kuna Mtangi Film. Hizi zikoje?
Mtangi Entertainment ndo imezaa Mtangi Film. Ilikuwa Mtangi Entertainment kwa sababu kuna na ndoto nyingi na vitu vingi natamani kufanya.
Okay.
Kwa hiyo nikaona hii ibaki kama ilivyo Mtangi Entertainment, lakini awe na msaidizi ambaye ndo Mtangi Film.
Oh, Mtangi.
Lakini Mtangi Entertainment ndo Mtangi Film.
Una produce movie pia. Mpaka sasa hivi umeproduce movie ngapi?
Mbili.
Mbili. Movie gani na movie gani?
Movie ya kwanza inaitwa Chisima, movie ya pili inaitwa Matubu.
Okay, Chisima ilikuwaje? Mara mwisho kufanya interview na yule aliniambia Chisima mlishapeleka DSTV, sijui kwenye makampuni tofauti tofauti. Mchakato wake ukoje?
Mchakato bado unaendelea, hauko vibaya, ila unajua kuna vitu vingi vimestop hapa. Kwa hiyo iko hivyo, ila haiko kwenye hatua mbaya.
Hapo kwenye hatua mbaya. Ile movie Chisima bwana, wakati naangalia ilikuwa inanifurahisha sana zile nilipocheza, nilipo act mle ndani. Kuna mzee mmoja anaitwa mzee, namjua kwa jina la Mtepa. Mzee ana maneno mengi sana. Watu wengi wanasema ni mrisi wa, anaweza kama mrisi wa mzee Majuto kwa jinsi anavyofanya, unajua, ila kuna vitu vingi sana ambavyo nimeviona kwenye ile filamu. Ni sini gani ngumu ambayo kwenye filamu ya Chisima unaona ilikuwa ni ngumu sana kwako?
Sini ngumu ni sini ya mlimani.
Yes.
Sini tulifanyia mlimani na ni mlima kweli mrefu. Halafu ni siku ambayo kulikuwa kuna mvua kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni sini ngumu katika kupanda kwanza, katika kushuka nimeanguka, yani ilikuwa ni ngumu kiukweli, maana unafanya huku unanyeshewa.
Okay. Siri gani ambao unaifurahia hata ukikaa sebuleni mwenyewe ukiwa unaangalia ile movie ambayo mmecheza, unafurahi, unaenjoy, unasema ah, hapa.
Sini ambayo kiukweli naipenda. Naipenda na hata nikitizama nikiwa peke yangu nacheka. Ni sini ambayo ni ya chakula, tumekaa, tunakula, niko na mume wangu, niko na watoto na mdogo wangu. Kwa hiyo mume wangu alikuwa ni mnyanyasaji, yani alikuwa anamnyanyasa sana mdogo wangu. Kwa hiyo yani pale ndo alionyesha yale manyanyaso kabisa, yani kama ni baba wa kambo huyo. Ye. Yani unajua mtu anamsimanga mtu kiasi kwamba mpaka unasahau kama mna act. Yaani unajikuta kama mbona kama ni kweli.
Okay, ni kweli.
Sio, umeelewa? Yani ile ni sini ambayo yale maneno jinsi anavyoyatoa basi yeah, I say.
Kwanza inakuja kwenye maisha halisi kwa sababu unajua wengi si ni watu wa uswazi, unajua uswahilini, alafu unaona kila kitu ambacho kinafanyika pale kimeshawahi kutokea au kimeshawahi kuonekana katika sehemu ambazo umeshaishi mazingira.
Ndio na unasikia pia.
Kwa hiyo unakuwa una enjoy, unafurahi.
Kwa hiyo una enjoy maana yake yale manyanyaso yalikuwa sio masimango, unajua masimango? Yaani mtu anakusimanga mpaka unaona hii sio mchezo.
Katika movie ambayo umecheza mishamishe zile ya nini ni Kisima mwenyewe nimeshuhudia. Kama mwanamke alafu unacheza movie ambayo ina mikiki mikiki, ni changamoto gani nyingine ambayo ulikuwa una ugomvi kati yako wewe, director na cameraman?
Ugomvi ulikuwepo kwa sababu kuna sehemu zingine ni lazima ufanye, yani kuna sini nyingine lazima ufanye. Lakini ni ngumu kutokana na hali niliyokuwa nayo. Kwanza uzito kidogo hapa nimepungua, nilikuwa mzito zaidi hapo. Kwa hiyo unaambiwa ukimbie, yani kuna sehemu ushuke alafu upande. Yaani kuna kipindi mpaka mguu ukawa unaleta shida.
Okay.
Uende mara ya kwanza, mara pili nikamwambia sirudi.
Okay.
Yaani niligoma sirudi na kweli sikufanya. Maana yani ilifika wakati yani mwili umekataa.
Okay, Chisima ilizinduliwa, Chisima umepeleka kama huko. Baada ya kupeleka kule DSTV, kwenye makampuni tofauti tofauti. Nimeangalia DSTV sana. Kwenye makampuni tofauti tofauti, si ndio?
Kote.
Yes, kwenye makampuni tofauti tofauti. Je, Chisima tutaiona ikisambazwa mitaani kama CD kuuzwa kopi?
Hiyo bado hatujafikiria kwa sababu ipo katika hatua hizo. Kwa hiyo tunajua vitu tunaenda ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo huko kwenye kusambaza kwenye CD bado, ila watu wataishuhudia sebuleni kwao. Yaani pale ambapo unakaa unaangalia taarifa habari basi ndio utakaa utaiona Chisima.
Okay. Tarehe 4 ya mwezi wa 4 ilikuwa iwe ni uzinduzi wa movie yako ya pili ambayo unataka kuproduce inaitwa Matuga kama sikosei. Imefeli kutokana na ugonjwa wa corona. Unaizungumziaje?
Kuizungumziaje kwamba ni
Yaani baada ya kufeli kutokana na corona, je, umeshakata tamaa hutaizindua tena au itakuwaje?
bana, siwezi kukata tamaa. Ni tunaangalia tu mchakato unavyoendelea na kuna mambo mengine tunayafanya. Kwa hiyo tumuombe Mungu ili jambo liishe kwa haraka, lakini hata kama litaendelea basi hata tusipozindua Chisima, tusipozindua Matuga, kuna mambo mengine tunaendelea kufanya.
Okay. Kuna changamoto gani ambayo unaipata ukiwa kama dada, mwanamke, msichana, mama, alafu una produce movie kama wewe mwanamke? Changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto zipo, lakini mimi katika kazi huwa sijichukulii kama mwanamke. Yaani kwa sababu ukijichukulia hapana, ukijichukulia kama mimi ni mwanamke utataka usaidiwe, yani utaona kama unanyanyaswa, yani kwa sababu mimi ni mwanamke, hapana.
Kwa hiyo unachukia dume jike.
Yani nafanya kazi kwa sababu hata wanaume pia kuna changamoto wanapitia. Yani haimaanishi kwamba jinsia yangu basi nirudishe nyuma kwa sababu naona kama sitafika. Hapana, mimi nafanya kazi kama kazi. Nikikutana na changamoto naamini katika jambo zuri, changamoto lazima ziwepo.
Okay, kwa hiyo unafanya kazi kutokana na changamoto jinsi inavyokuja. Okay. Tanga bwana, kuna maproducer wengi ambao wana produce movie au sio bwana, watu wengi sana ambao wanafanya movie. Watu gani ambao unaona ni kampuni gani ya movie ambayo ina produce movie kwa Tanga ambao unaona wanafanya vizuri?
Zote zinafanya vizuri.
Nitajia the best kwako.
Zote zinafanya vizuri. Amini kwamba zote ambazo mimi nimeziona zinafanya vizuri kwa sababu tumezindua movie nyingi sana hapa Tanga, tumeona hizo tumefanya, tumezindua movie Majestic, tumezindua movie Nyumbani Hoteli. Ni movie karibu zote zinafanya vizuri kwa kweli.
Tanga ina watu wengi sana. Kuna sehemu nilipita nikasikia kuna watu wanakuita Wema Sepetu wa Tanga. Jina lilitoka wapi na kwa nini wanakuita Wema Sepetu?
Sijajua ni kwa nini, ila kuna mtu mmoja tu hilo jina mimi ndo amenipa. Yaani na sikubahatika pia kumuuliza ni kwa nini. Tunamuita Mjerumani. Yeye ndo aliniita tu, wewe ndo Wema Sepetu wa Tanga, wewe ndo Wema Sepetu. Basi kwa hiyo ikawa hivyo.
Okay. Na baada ya kufananishwa na Wema Sepetu, Tanzania Sweetheart, unajisikiaje?
Mimi nimeona kawaida tu kwa sababu pengine alionipa hilo jina kuna vitu ameviona, kwa hiyo Nimechukulia tu kawaida.
Kumechukulia kawaida sana. Kwa hiyo inafanya na mtu mkuu afanye chukulia kawaida.
Sasa tutachukulia lile ni jina, ile ni jina kama majina mengine.
Kwa hiyo ukachukulia tu kama majina mengine ambayo watu wanakuwa wanaitwa. Sawa. Aisha, ni mwanaume design gani ambaye unatamani kuwa naye kwenye mahusiano?
Siwezi kusema mwanaume wa design gani, ila itategemea atakuja vipi.
Okay.
Ila tu amaanishe na kile ambacho ataniambia ni kwamba nakupenda kweli, amaanishe ananipenda.
Okay.
Sina vigezo.
Kuna vigezo. Mwanaume gani ambaye hawezi kuwa kwenye mahusiano?
Mwanaume mkali. Siwezi kuwa na mwanaume mkali kwa sababu mimi napenda sana kudekezwa.
Okay.
Yaani mimi nadeka sana mno.
We.
Kitendo cha kunigombesha, kitendo cha kunionyesha nitahisi kama unaninyanyasa. Kwa hiyo mwanaume mkorofi mimi simuwezi.
Okay. Mwanaume yote ambaye anajipanga kwenda kutoa posa kwa AISHA MTANGI lazima kwanza ujue kudekeza, alafu uache ukali bwana, kwa sababu anasema apendi ukali yeye. Ukimkaribia kidogo tu ujue siku hiyo utawala mzungu wa nne. Sawa. Aisha, ni marafiki wa aina gani hupendi kuambatana nao?
Rafiki wanafiki, wasaliti, siwezi.
Kitu gani mpenzi wake kukufanyia huwezi kuona tena kwenye mahusiano?
Nani mpenzi? Hapana. Yaani sijui.
Kwa kuna kitu ambacho mpenzi wake kukufanyia.
Yaani sina ile ambayo nafikiria hili ni kubwa kuliko jingine. Yaani mimi kile utakachonifanyia ni kikubwa. Ile itategemea sasa baada ya kunifanyia wewe utakichukuliaje.
Okay. Okay. Una mpenzi? Uko kwenye mahusiano. Ukisikia mpenzi wako amekuchiti, utaipokeaje? Au ukashuhudia?
Taumia.
Baada ya hapo
Unataka kusikia nini? Unataka nikujibu nini?
ambacho unaona sahihi kunijibu.
Baada ya hapo itategemea. Itategemea.
Okay, nini ambacho kitakuwa kinaendelea kutokana na tukio ambalo umelifanya? Bwana, Tanga wanasema kwamba mapenzi yamezaliwa Tanga, mapenzi yamekulia Tanga. Ukitoka nje ya Tanga kama umeenda mkoani, ukisikia kauli ya mapenzi yamezaliwa Tanga na ukiwa ni mtu wa Tanga, unajisikiaje? Una feel vipi? Na ni Msambaa kabisa, mtu wa Tanga, wazee wa kuona.
Wale wasambana unajua mapenzi?
Ni wote watu wa Tanga.
Amna, mimi hilo halinifanyi nijibweteke kwa sababu ni maneno kama maneno mengine, kwa sababu hizo ni historia zilikuwepo kama historia zingine.
Okay.
Kama tunaamini kuna mikoa mingine ilikuwa mtu mpaka ajue kama mwanaume wake anampenda basi mpaka ampige, lakini sasa hivi sidhani kama kuna wanawake ambao wanapigwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini tu ni maneno, siyachukulii.
Nimeangalia filamu ya Chisima, lakini nimeangalia na trailer ya Matuga, maana kabla ya corona ilikuwa izinduliwe. Aliyecheza Matuga, aliyecheza Chisima kama mume wako ndio yule yule. Anaitwa Alisheria. Kuna nini kati yako na Alisheria? Kwa sababu movie ya pili mfululizo mcheza pamoja, afu mnacheza kama mke na mume.
Kuna nini?
Na nini ambacho kinaendelea?
Kazi.
Naomba ni kimax vizuri kidogo hivi. Wakati unajibu swali niwe makini.
Sivue.
Movie ya kwanza mcheza mume na mke. Movie ya pili kwenye trailer pia tunaona ni mume na mke. Kwa nini Alisheria? Kwa nini mume na mke?
Yaani hili swali huwa nakutana nalo sana, lakini mi ni kazi, kwa sababu unajua story inaendana na mtu, yaani uhusika uliozungumzwa kwenye story basi uendane na huyo mtu ambaye anaenda kushiriki.
Okay.
Kwa hiyo tofauti na hapo mimi naona ni kazi. Kwa sababu ndio kwanza movie mbili, watu wanafanya mpaka movie 10, unakuta mke na mume ni hao hao.
Okay. Ila minong'ono, unajua Tanga ni ndogo sana.
Ni kweli?
Kuna ile minong'ono tunasikia bwana, tunasikia bwana. Kwa hiyo hakuna ukweli kwenye ile.
Si hakuna.
Kabisa. Ikitokea ile sheria naamua kukuoa itakuwaje?
Anaamua.
Yaani akuoa uwe mke halali wa kwake.
Siwezi kusema inakuwaje kwa sababu umesema ikitokea. Kwa hiyo ikitokea ndo nitaipokea vile ambavyo imetokea. Inategemea kipindi hicho na mimi kama sijaolewa basi atanioa.
Uko tayari kuolewa naye? Uko tayari kuolewa naye?
Siko niko tayari kuolewa na mtu ambaye sijamfikiria.
Hujataka kumfikiria.
Yaani sijamfikiria kwamba anaweza kunioa. Sasa kwa hiyo ikitokea basi nitaangalia kama na mimi nitakuwa sijaolewa basi, kwa sababu mimi ni Muislamu na yeye ni Muislamu.
Tanga kuna minong'ono mengi sana, hasa katika masuala ya sanaa. Watu wanazungumza sana sijui tukutana na nini na nini. Ni kauli gani ambayo huipendi kwa watu wa Tanga ambao wanakuwa wanaizungumza, hasa ambao katika tasnia ya sanaa na sanaa nimezungumzia muziki, ya filamu. Ni kauli gani ambayo unakuwa huipendi?
Yaani mimi kauli, yani inabidi tu nibadilishe uhusika. Kauli ambayo siipendi ni kwamba wasanii wa Tanga tupendane.
Yes. Yaani kwa nini tuseme hatupendani?
Mm.
Wewe unayosema hatupendani, ni nani na nani unampenda?
Mm.
Au unahisi katika nafsi yako ni nani na nani unamchukia?
Mm.
Kwa sababu unajua hata leo katika familia yako ukipokea mgeni, kama mgeni amefika kwako tayari siku ya kwanza amekuja ameshajua mapungufu yako, ni rahisi hata kukudhuru. Yaani kwamba mtu anatoka huko anajua Tanga hawapendani, mimi nataka kufanya kazi. Kwa hiyo ili nifanye na kazi na mtu, kuna njia lazima azitengeneze. Kwamba nikifika nikimgombanisha huyu na huyu, mimi hapa nikishaingia katikati lazima nitapata support.
Mm.
Au mimi nikifika nikimbagua huyu nikimchukua huyu lazima nitapata support kwa sababu wenyewe hawapendani. Kwa hiyo mimi sidhani kama hiyo ni kauli nzuri.
Okay.
Kiukweli. Yaani sio nzuri hata mbele za Mungu. Kwa sababu kwa nini tusipendane? Yaani kuna sababu gani tusipendane? Wakati mwingine tuangalie tunajikosesha riziki, tunajikosesha baraka kwa maneno ambayo sio mazuri. Kwa nini usimpende binadamu mwenzako?
Okay.
Basi sema mimi simpendi mtu fulani, lakini usiseme Tanga hatupendani, kwa sababu ukishasema hatupendani maana umejumlisha watu wote.
Watu wote watano.
Pengine wala hawana hiyo dhana, mtu mwingine wala hafikirii hicho kitu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kiukweli sikipendi, yani kinanikwaza kupita maelezo.
Mm.
Sipendi. Yaani sema tu mimi na fulani hatupendani au mimi fulani amenikwaza jambo fulani, lakini useme Tanga hatupendani. Sio kweli. Yaani tunaharibu sifa ya mkoa pia. Yaani kama mtu akitoka tu nje anajua watu wa Tanga ni 1 2 3 4 5. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi hilo naona sio jambo zuri. Tubadilike.
Rafiki yako akikufanyia tukio gani huwezi kuwa naye tena kwenye urafiki kwamba forever?
Akinisaliti.
Mm.
Kunisaliti kwa maana kuna vitu vingi.
Okay.
Kwa sababu mimi naamini katika urafiki, ukishakuwa huyu ni mtu ni rafiki yako, kuna vitu huwezi kumficha. Yeye ni utamwambia.
Mm.
Lakini kama mimi leo naongea na wewe kitu, ni mimi na wewe.
Mm.
Leo hii tuko wawili, unakuja kukisikia kwa mtu mwingine. Sio, umenielewa?
Mm.
Unapata picha gani? Nitakusamehe, lakini huwezi kuwa rafiki yangu.
Mm. Huwezi kuwa tena kuwa rafiki yako.
Kama
Aisha anapenda starehe gani?
mimi napenda kulala.
Wey, kwa ni starehe pia.
Napenda sana kulala. Yaani kwanza nikilala na enjoy.
Aisha anasema akilala huwa ana enjoy sana. Kwa hiyo una enjoy sana ukilala, si ndio?
Sana. Sana.
Aisha anavuta sigara? Bangi? Ikitokea kwenye simu imepewa kuvuta bangi itakuwaje?
Ni sini, kwa maana hiyo ni sehemu ya kazi, lakini sio maisha.
Aisha anakunywa pombe. Aisha anakunywa pombe. Umefunga uongo dhambi.
Nimefunga, siwezi kukujibu hilo swali.
Kwa nini?
Siwezi tu.
Kuna utata. Tuweke nje ya box. Sawa. Aisha wala umenichekesha sana uliambia kwamba kuna utata na umefunga. Aisha anaenda klabu pia.
Na si mpenzi, ila naenda kama kuna sababu ya mimi kwenda.
Mm. Aisha huwa akikasirika sana, anapenda kufanya vitu vya aina gani?
Nalia. Nalia.
Kwa nini?
Yaani hasira zangu ndo zipo kwenye kulia. Yaani nikitoa machozi ndo nahisi nimemaliza.
Mm. Kuna mtu aliniambia kwamba Aisha ni mwigizaji mzuri, lakini ikifikia kwenye sini ya kulia anakuwa ni mgumu sana kutoa machozi. Na umeniambia sasa hivi unapenda kulia ukiwa una hasira. Kwa nini unakuwa ni mgumu sana kutoa machozi ukiwa kwenye sini?
Hilo umesema ni katika kitu ambacho unajua tunasema kuigiza unatengeneza kitu, sijui umenielewa.
Okay. Mm. Mm.
Na pia katika swala la kulia ndio ilikuwa ni mgumu kweli kabisa, lakini mtu unaenda unabadilika.
Okay.
Kipindi hicho mimi naanza sanaa, yani ndio unaanza kufundishwa hisia, unaanza kufundishwa sijui nini, sijui vile, unaona?
Mm.
Lakini kwa hapa nilipofikia mwenyewe najiona nimebadilika. Nimebadilika kwa sababu naendelea kufanya, naendelea kujifunza. Hata katika movie ambayo tumefanya juzi ya Matuga, ni movie ambayo nimelia sana. Ni movie ambayo ilitaka mimi nilie na nimelia kweli. Kwa hiyo najiona pia nimekua kisanaa.
Ni sini gani ambayo utapewa kwenye kushoot ila kutokana na misingi yako ambayo umejiwekea huwezi kuishoot?
Hizo love scene hizo ambazo zimepitiliza.
Ha?
Siwezi
Kwa nini?
kufanya kwa sababu kuna leo na kesho, unajua.
Mm.
Mitandao huwa inahifadhi sana, hata ukae miaka 20 ijayo.
Mm.
Sawa, kama sio watoto basi wajukuu watakuja kuona vile vile familia. Mimi babangu kwanza hapendi, yani hapendi kazi ambayo nafanya. Japokuwa kama nimemlazimisha, kwa hiyo anaamini tu kama ni kazi. Sasa leo anakuja kukutana na picha za namna hiyo, unafikiri nini kitatokea?
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa najilinda, ninafanya kazi lakini najilinda sana. Kuna vitu vingine sitamani kufanya.
Mm. Wanawake bwana huwa wanapitia vitu vingi sana katika maisha ya kawaida ambayo wako nayo tofauti na wanaume, hasa katika masuala ya kuongea ongea. Ulishia kusutwa?
Sijawahi.
Eh?
Sijawahi.
Kumsuta mtu?
Sijawahi.
Kumsuta ile mtu kabisa ile sijawahi.
Hujawahi kusuta. Okay. Ukipita sehemu ukisikia mtu amekusema vibaya na ukasikia umepita ukasikia umesema vibaya katika sehemu ambayo umepita, huwa unachukua hatua gani?
Kwanza mimi huwa ni mtu wa kupuuza. Yaani mtu wa kupuuza sana kwa sababu kuna vitu vingi napitia, naviona, unasikia, unaambiwa. Mimi mtu wa kupuuza. Kwenda kupuuza tu.
Okay. Sawa, Aisha akitoka nyumbani kwake huwa kitu gani huwa anakiwaza ambacho amekiacha nyumbani kwake? Yaani umetoka nyumbani ufunga mlango, kitu gani ambacho huwa unakiwaza sana nyumbani ambacho umekiacha? Umetoka kwako nyumbani, umenielewa vizuri, lakini kuna kitu ambacho unakiwaza na ukibaki nyumbani. Ni kitu gani? Huna. Huwezi chochote. Hata TV yako kwamba mtu anaweza kavunja kaiba.
Siwezi.
Sawa, Aisha, soko la filamu sasa hivi kwako kwa Tanzania unalionaje?
Mimi naona tu kawaida kwa sababu pengine ndo nimeanza. Sababu nikisema ni nzuri au nikisema ni baya basi pengine nilishafanya vizuri nikaliona sasa hivi kwa hiyo mimi naona ni liko tu sawa, ni kawaida kwa sababu ndo nimelikuta katika kipindi hicho. Yaani nimeingia likiwa liko hivi.
Nitajie waigizaji watatu wa kike ambao unawakubali sana kwa mkoa wa Tanga.
Watatu. Watatu.
Watatu. Najua ni wengi, mimi nataka watatu.
Wa kwanza mimi mwenyewe.
Aha.
Wa pili Magdalena. Wengine wanamjua kama Doris.
Yes, aha.
Watatu nani? Nitaje nani hapa maana wako wengi wanakuja.
Mtaje wewe ambaye unamfikiria na ambaye unamkubali.
Mbona mkubali? Kuna msichana mmoja anaitwa Krista. Yuko kwenye kundi la Majuto. Namuelewa sana.
Unamuelewa sana. Nitajie na wa kiume watatu pia.
Wa kiume. Wa kiume kuna Alisheria, kuna Mjerumani, Roni, kuna kaka mkubwa Luke.
Luke Lukamo, okay. Au ndo nakubali sana. Ukikaa wewe unaweza kusema hao kwako ndo the best, si unawaelewa sana.
Yes.
Okay. Tanga bwana, kuna kipindi nilisikia maneno maneno, Majuto Sanaa Group, Tangi Entertainment, sijui Majuto na Flora Majuto, kuna vibifu vya chini chini. Hivi vilisababishwa na nini?
Bifu.
Vya chini chini, yaani watu hawana maelewano mazuri kwamba huwezi kukaa meza moja wewe na Flora Majuto, mkikutana hamna, mnasalimiana ile ya kinafiki. Ni hizo stories zilikuwepo kweli, ilikuwa ni maneno tu ya watu?
Kwanza mimi sijui nisemeje, sikuwahi kuwa na bifu. Sikuwahi kuwa na bifu. Kama nilivyotangulia kusema mimi ni mtu wa kupuuza. Na ukisema nani Majuto ile walikuwa, mimi niko kwenye kundi la Elimisha Sana Group. Na kulikuwa kuna ule mtindo wa kubadilishana, leo tunaenda kufanya mazoezi sehemu moja, leo wao wanakuja 12 tutafanya mazoezi. Kwa hiyo mimi sidhani hapo kama kuna bifu, sidhani kama kuna ugomvi. Na kusalimiana kinafiki yani hakuna kwamba labda ni inatokea mara chache sana.
Hakuja kuwa na maneno.
Yaani unajua mtu kama sio rafiki, yani maana ya rafiki.
Okay.
Sisi ni watu ambao tunafahamiana.
Okay.
Sio mtu kama sio rafiki huwezi kukaa naye nusu saa, dakika 20 unaozungumza naye nini? Yaani kama inatokea mara chache sana kama tunakutana na tunaongea fresh. Tunakutana kwenye vikao, tunaongea fresh, tunakutana sijui kwenye nini, hata huko kwenye burudani nini, tunaongea fresh. Kwa hiyo sijui, ila kwa upande wangu mimi niko fresh.
Msanii gani ambaye ni mkubwa kwa Tanzania ukikutana naye kwenye filamu wa kiume utafurahi, utaenjoy? Yaani umekutana naye kwenye filamu ukaambia hii filamu iko mtu fulani.
Kufanya naye kazi.
Yes.
Yeah, hey, JB.
Kwa nini JB?
Kwanza nampenda. Tangu mwanzo sikuwahi kufikiria kwamba nitakuwa msanii, nilikuwa napenda jinsi anavyocheza, jinsi anavyofanya, yani ile namuelewa sana, sana sana. Natamani siku moja nije nifanye naye kazi. Nakumbuka nishakutana naye ilikuwa ni kwenye msiba wa mzee wetu, mzee Majuto.
Okay.
Nilimwambia nilikuwa natamani sana siku moja nikutane na wewe. Akaniambia haya, umekutana na mimi, unasemaje? Nikamwambia nimefurahi. Kwa hiyo natamani katika safari yangu hii basi hata siku moja nikutane naye nifanye naye kazi, nitaenjoy sana.
Safari yako ambayo umeanza ku produce movie ni fupi, lakini ina maana ushakutana na maneno kukatisha tamaa. Kama bwana usifanye movie nini na nini, ukutana na design kama hiyo huwa unawaambiaje?
Nawapuuza. Nawapuuza kwa sababu mimi sio mtu wa kukata tamaa kabisa.
Fighter.
Sio mtu wa kukata tamaa kabisa.
Okay. Sawa, Aisha, tumepiga story nyingi sana kuhusiana na kazi zako, au sio bwana, kuhusiana pia na maisha yako binafsi ambayo unakuwa uko nayo kila siku. Corona imeathiri vipi kazi zako pamoja na masuala yako ya filamu?
Hai, imeathiri kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu Mimi ni mjasiriamali kama nilivyokuambia, na shughuli zangu nafanya na watu kwenye mikusanyiko ya watu. Leo hii siwezi kutoka, tumeambiwa tukae nyumbani kwa ajili ya kujilinda. Kwa hiyo ni kwamba nimefeli. Pia katika swala la filamu tayari tulikuwa tuna shughuli hapa mbele, tulikuwa tuzindue movie tarehe 4 hii mwezi wa 4 ilikuwa tumefeli.
Yes.
Kwa hiyo yani nimekwama kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tumuombe Mungu tu atufanyie wepesi.
Masuala ya hela, si ndio? Basi sawa. Bana, tuko na dada yetu, rafiki yetu anaitwa AISHA MTANGI. Napiga naye story kuhusiana na mambo yake ambayo anafanya kuhusiana na masuala ya filamu, lakini pia kuhusiana na maisha yake binafsi ambayo anafanya. Aisha, unataka kuambia watu ambao wanatazama Benzi TV sasa hivi?
Mimi kwanza cha kuambia nawashukuru sana kwa kunipokea, vile vile nawapenda. Na chengine nawasisitiza sana jamani, tusikilize sana ushauri wa wataalamu kuhusu swala hili la corona. Virusi ni kubwa na ni la hatari.
Okay.
Kweli tuzingatie kupumzika nyumbani kama huna safari za lazima, tunawe mikono, tujifushe, tunywe hizo sijui tangawizi na nini. Ni vitu vya kawaida ambavyo unaweza ukavifanya katika maisha yako ya kawaida na vikakuepusha.
Okay.
Kiukweli tumuombe sana Mungu pia ili swala lipite, lituache tukiwa salama, tuendelee na majukumu yetu.
Oh, okay. Sasa kabla tujaondoka bana, Aisha, COVID-19 ina herufi ngapi? Kwa haraka haraka, COVID-19.
5 5 6 6.
Sawa, COVID-19 ina herufi 6, herufi 5. Sawa. Aisha ndio amesema. Hii ni Benzi TV, kama nilivyokuambia hapo awali, nilikuwa niko na AISHA MTANGI, mwanadada ambaye anajishughulisha na masuala ya kushuti filamu, lakini pia sio kushuti, I mean, anajishughulisha na masuala ya kuigiza filamu, lakini pia yeye ni producer. Kwambia kwamba endelea kujikinga na virusi vya corona, kwa sababu corona ni kweli inaua na ni hatari sana. Kunawa mikono, lakini pia kupaka sanitizer, kuwa na barakoa ni muhimu sana ili kupunguza maambukizi. Kama huja kusubscribe, subscribe, like, comment na kushare. Kuwa kwanza kupata stories zetu, bonyeza kengele hapo ambayo unakuwa unaiona. Mimi ni Baisa, Baisa Mundende.